Yeah, hii ndio ile time ya kukusanua na mambo yaliyojiri kwenye tamthilia yako ya Ertugrul. Basi katika Ertugrul leo, jamaa unayemuona kwenye picha ni jemedari mpya, kiongozi wa majemedari ambaye amekuja. Kumbuka tu majemedari walitokea viongozi wengi na wameweza kuuawa na Ertugrul Bey, lakini huyu ni jamaa mpya ambaye amekuja pia na amekuja na misimamo ya aina yake pia. Na anasema lazima amuue Ertugrul, lazima ampige chini pamoja na kabila lake na kuhakikisha majemedari wanazidi kung'aa, wanazidi kupasua anga. Au vipi? Maadui wa kabila la Wakai wanazidi ongezeka. Na jamaa amekuja na njemba kadhaa, kama unavyoona hiyo njemba iko kwenye picha pia ni moja ya njemba yake ambayo anaitegemea. Na jamaa anavyosema bana, hii njemba ina maujuzi yote, lazima imuue Ertugrul Bey. Wakai wanaendelea kupita kwenye msoto pia na kuendelea kupambana kuhakikisha kabila lao linasimama, lakini cha ajabu ni kwamba kila siku maadui wapya wanazidi kuibuka. Itakuwaje kwenye kabila la Wakai? Kumbuka Ertugrul pia siku ya leo ameweza kumkamata kijana ambaye alikuwa ni kiongozi au kijana muhimu sana wa Dragos. Na alivyoweza kumkamata kijana wa Dragos, alichomfanyia ameweza kumkata shingo mbele ya watu wa kabila lake katika soko lao ambalo ni maarufu sana. Na kumbuka tu kama mfahamu Dragos ni huyu jamaa unayemuona kwenye picha amejifunika ushungi, lakini pia huyu jamaa anaishi katika kabila la Ertugrul, kabila la Wakai, na ni maarufu sana kama mgonga kengele, lakini yeye ndiye Dragos. Jamaa mmoja wakati anatembea ana kibiongo fulani afu amevaa mavazi fulani ya kimaskini kinoma. Ertugrul anaendelea kumtafuta huku na kule, ikiwa basi wanafanya kila mbinu kusimamisha kabila lako na pia kuhakikisha kuwa jamaa anakamatwa na kuwapiga chini maadui wote. Itakuwaje ndani ya Ertugrul? Kumbuka pia maadui wamekuwa ni wengi, na pia tunamuona mke wa kaka yake Ertugrul pia huko alipokuja kama kuna jamaa anamnyemelea hivi. Itakuwa kuwaje? Yote atakayojiri ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili TV. Cha msingi ni kipi? Hii ndio time yako. Kama hujasubscribe, time yako ya kujenga uaminifu. Pindi tukikudondoshea maendelezo yote yanayojiri kwenye tamthilia unakuwa unadondoka nazo. Karibu sana Kiswahili TV.